Wakati Mungu anaanza kuumba dunia, kabla Mungu hajaumba hii dunia, ukisoma kitabu cha Mwanzo, hebu anza mtumishi hapo kwa spidi ya umeme, Mwanzo 1 mstari wa 2 na wa 3, tupate kitu hapo.
Amen. Mwanzo 1 mstari wa 2 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo nchi.
Itika, napenda watu waitike waseme amina. Anza tena.
Mwanzo 1 na mstari wa 2 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Maandiko yanasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Unasikia? Nchi ilikuwa ukiwa. Kitu ambacho ni ukiwa manake kimetelekezwa, hakina kitu, hakina mtu ambaye yupo karibu nacho.
Yes. Yes.
Kitu ambacho kipo ukiwa ni kitu ambacho hakina msaada, manake kiko peke yake.
Amen. Yes. Yes.
Wakati wa shida kinapambana chenyewe.
Amen.
Ni kama ambavyo maisha yako yametelekezwa, na wewe umeachwa katika ukiwa wa magonjwa, na wewe umeachwa katika ukiwa wa madeni.
Yes. Amen. Yes.
Biashara haziendi kwa sababu wewe ni mkiwa. Ile roho ya ukiwa leo inatoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Nisikilize, watu wengi wana mafanikio makubwa, lakini ile njia kupata mafanikio imefungwa kwa sababu ya roho ya nini?
Amen. Yes.
Ukiwa.
Yakuwa. Yes.
Wamama wengi wana ndoa, lakini ndoa hazina furaha kwa sababu ya roho ya nini?
Amen.
Ya ukiwa.
Ukiwa. Amen.
Ndoa ikitupiwa roho ya ukiwa, mume atafanya ya kwake na mke atafanya ya kwake.
Yes. Amen. Yes.
Hakuna umoja pale kwamba ni mwili mmoja tufanye mambo kwa umoja, havipo.
Yes. Yes.
Tagundua tu waliologo hata kusema amina wasemi.
Amina.
Sema tena ameni.
Yes. Amen.
Binti akiwa na roho ya ukiwa, wachumba watakuja, watatembea naye kwa miezi miwili mitatu, mwaka mmoja, watamkimbia.
Yes.
Kwa sababu gani? Ana roho ya ukiwa, ana roho ya kumiliki vitu.
Yes. Amen.
Hii roho ya ukiwa ni mbaya kuliko unavyofikiria.
Ndio.
Ni bora hata upate ugonjwa, sio roho ya ukiwa.
Yes. Ndio.
Roho ya ukiwa, kila kitu kizuri kinakukimbia.
Amina.
Kila baraka ambayo Mungu amekuandalia inakula kona.
Ndio. Yes.
Inua mikono yako juu namna hii kabisa, juu mikono tena ile. Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Nataka nisikie hadi kule nyuma. Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Roho ya ukiwa kwenye maisha yangu, roho ya ukiwa kwenye kazi zangu, roho ya ukiwa kwenye biashara yangu, roho ya ukiwa kwenye kazi zangu, kuanzia leo roho ya ukiwa ninaipiga, inaachia kwa jina la Yesu.
Roho ya ukiwa kwenye maisha yangu. Roho ya ukiwa kwenye kazi zangu. Roho ya ukiwa kwenye biashara yangu. Roho ya ukiwa naipiga. Jie jina la Yesu.
Piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Kwa nini wale watu sahi wanakukimbia?
Ndio.
Kwa nini wale watu wa kukuvusha wanakukimbia?
Yes.
Wakati wa shida wanakuacha peke yako.
Yes.
Ile roho ya ukiwa inatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mtu akiwa na shida, akiwa hana shida, watu ni wengi ambao wapo karibu naye, lakini shida tu zikiingia anabaki peke yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nisikilize, sio wewe wa kwanza.
Amen.
Hata Yesu wakati anaenda kupata mateso, anaenda kusulubiwa, hilo ilimtembelea hadi mitume wale wa karibu akamkimbia, akabaki peke yake.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Hata wale akina Petro waliomwambia Bwana tutakufa na wewe, walimkimbia.
And Amina. Yes.
Wale wakina Yuda waliokuwa wanabeba sadaka ndo waliomuuza.
Yes.
Kuna kipindi kikifika, hata wale unaowategemea kwamba huyu ni mtu sahihi, nikimkimbilia huyu atanisaidia, na wenyewe wanakimbia.
Ndio. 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 Yes.
Usipende kutegemea mwanadamu.
Yes.
Mungu pekee hawezi kukukimbia. Sema ameni.
Amen.
Hata baba na mama akikukataa, Mungu atabaki na wewe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Marafiki akikukimbia, yupo baba ambaye anasema mimi ni baba wote wenye mwili.
Yes. Ndio.
Je, kuna neno lisiloliweza?
Ndio.
Madaktari wakisema tumechoka na ugonjwa wako hauponi, yupo Mungu anayeponya.
Yes.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Yes. Amina. Amen.
Ifike hatua mchawi aogope kushika maisha yako.
Yes.
Ifike hatua adui aogope kuchezea baraka zako.
Yes. Yes.
Ifike hatua adui aogope kushika watoto wako, maana akishika namna hii amekufa pale pale.
Yes. Amekufa. Yes.
Hujajua kutumia jina la Yesu vizuri. Sema amina.
Amen.
Wakati Yuda ameenda kushika maisha ya Yesu, akasema namuuza huyu bwana nipate fedha. Yuda alipoingiza tu mkono akashika namna hii, aliishia kwenda kujinyonga mwenyewe.
Yes.
Cha kwanza nini? Maandiko anasema Yuda alijuta.
Amen.
Akasema nalifanya makosa kuisaliti damu isiyo na hatia.
Yes.
Inua mikono yako juu. Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Hadi kule nyuma inua mikono, sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Yeyote yule aliyenisaliti, iwe ni kiuchumi amenisaliti, iwe ni kwenye familia amenisaliti, iwe ni ndoa yangu Umesalitiwa, iwe ni uchumi wangu umesalitiwa, iwe ni watoto wangu wamesalitiwa.
Yoyote yule aliyenisaliti, iwe ni kiuchumi amenisaliti, iwe ni kwenye familia amenisaliti, ndoa yangu.
Leo leo aliyenisaliti apigwe mara saba mpaka ajute kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi kabisa.
Amen. Yes.
Kwa nini wewe hauna utisho? Adui anaingia kwenye ndoa yako, anavuruga, anaondoka akiwa salama. Adui anaenda anachezea mume, mume anapoteza mwelekeo na anaondoka salama. Hujajua namna ya kuidhibiti ndoa yako. Sema amina.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Maandiko yanasema tena itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kushika kuyatunza yale maagizo nikuagizayo hivi leo, ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Yes. Kwa bidii. Amina. Yes. Yes. Zote Ndio.
Sema amina.
Amina.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani.
Yes. Yes. Yes.
Bwana atafanya maadui zako Bwana atafanya maadui zako wainukao juu yako
Wote. Ndio. Yes.
kupigwa.
Yes.
Kwa nini adui akuinukie alafu asipigwe?
Kwa nini?
Yeye nani?
Nani? Yes.
Unalogwa alafu mtu anajisifia kabisa, mimi ni maji marefu, mimi ni mwamba, gusa uone.
Hapo sasa.
Sema amina.
Amen.
Leo akisema gusa uone, tunamgusa alafu yeye ndo ataona kwa jina la Yesu.
Ndio.
Acha nikwambie, ulishindwa kwa sababu ulikuwa hauna nguvu za Roho Mtakatifu, lakini leo umeingia hapa, aliyekuwekea magonjwa, kazi yangu ni moja tu, sina shida na magonjwa yako, ninamtafuta yule aliyekuwekea ugonjwa aje achukue ugonjwa wako kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sina shida na umaskini wako, nina shida na aliyekuwekea ule umaskini, aje auchukue ule umaskini wako.
Yes.
Sina shida na utasa, aliyekuwekea utasa ndio tuna shida kumkamata, aje achukue utasa wake kwa jina la Yesu. Sema amina.